A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu watukufu wa Islam, ni msiba mzito kwa umma wa Kiislamu, ni msiba mzito wenye kusikitisha, ni msiba ambao kila mmoja katika Uislamu anatakiwa asikitike na muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala auondoshe katika umma huu. Wote kwa pamoja tuseme inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Uislamu hivi sasa umekuwa ni dini ya mchezo. Uislamu umekuwa ni dini ya kuthamanishwa sawasawa na michezo ya kipuuzi, mipira na mambo mengine. Hebu msikie ndugu yangu alivyosema kutokana na mapenzi yake alokuwa nayo katika timu za mpira na jinsi alivyokuwa nayo na dini ya Kiislamu. Hebu msikie alivyosema kwanza.
Kodi nasema hivi, Yanga akimfunga Simba natembea uchi Kinondoni Kawe,
Unasema? Eh. Aha. Aha.
Anasema kama Simba itafungwa na Yanga atatembea uchi. Simba ikifungwa na Yanga atatembea uchi, kwa sababu mapenzi yake yalikuwa mazito sana kwa Simba na anaamini Simba hawezi kufungwa na Yanga. Kwa maana hiyo, kama ikitokea hivyo, bora atembee uchi. Lakini hili si kubwa, hili ni dogo sana. Hebu msikilize tena lilokuwa kubwa zaidi.
Aha.
sawa.
Aha.
Nampa talaka mke wangu, sawa,
Aha.
Anasema kwamba ikiwa Yanga itafunga Simba, atampa mke wake talaka. Yaani mke wake ambaye anampa mapenzi na sakina na utulivu na watoto, amekuwa analinganishwa sawasawa na timu ya mpira. Yaani manake timu ya mpira ina thamani zaidi kuliko mke wake. Hivi ni hali tuliofikia aina gani hii? Kwa hiyo huyu mtu vipi anachezea ndoa yake kwa sababu ya mambo haya? Vipi huyu mtu amefanya dini yake ya mzaha? Hili nalo si jambo zito. Hili nalo si jambo zito. Kubwa zaidi ni hili linalofuata. Hebu msikilize anavyosema, kisha kila mmoja katika Uislamu aseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msikie anavyosema.
Aha.
alafu naukana Uislamu yeah.
Una uhakika? Tarehe 8.
Ukitaka tukaandikishane na hapo video chukua rusha. Mimi ndo nimesema hivyo.
Haina shida. Haina shida.
Yaani kama Simba na Yanga ikifungwa ataukanusha Uislamu, bi maana ataachana na Uislamu na atakuwa na ukafiri. Yaani hii ina maana mapenzi yake kwa Simba yalikuwa makubwa kiasi kwamba akalinganisha mchezo wa Simba na Yanga ni sawasawa na dini yake ya Uislamu, bali dini ya Kiislamu iko duni zaidi kuliko hayo mapenzi ya Simba na Yanga. Ni hatari iliyokuweje katika mtu wa namna hii, dini ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakuna dini isipokuwa dini ya Allah Subhanahu wa Uislamu, dini ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema nipende, ni pendekezo ambalo Allah amelipenda akalitia katika nyoyo zetu. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa'lamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakinna Allah habbaba ilaykum al-imana. Hapa lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupendeleeni nyinyi Uislamu, amekupendezesheni Uislamu, wazayyanahu fi qulubikum, na akaupamba Uislamu imani katika nyoyo zenu, wakaraha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan, na akakufanya nyoyo zenu zichukue ukafiri na ufasiki na kuasi. Ulaika humur rashidun, watu hao walioshikamana na imani wakawa wanaipenda Uislamu ndio walioongoka. Kisha Allah akasema fadlan minallahi wa ni'ma, kwamba hizo ni fadhila kutoka kwa Allah na neema zake. Vipi mtu akakanusha neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, akakanusha neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa, pambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amepamba katika nyoyo, akalikanusha kwa sababu ya mechi ya Simba na Yanga? Ni hatari iliyokuwa kubwa, ni hatari iliyo kubwa kwa watu ambao wanaofanyia mchezo Uislamu namna hii. Hii ni dalili ya kuonesha kwamba huyu mtu Uislamu hauna thamani katika moyo wake. Na huyu si mtu peke yake, huyu ni mtu mmoja tu amedhihirika, lakini wapo wengi sana ambao wanaulinganisha Uislamu na vitu vilivyokuwa duni. Ni msiba mkubwa kwa Uislamu, ni msiba mkubwa kwa umma wa Kiislamu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Uislamu, tujaribu kuangalia thamani ya Uislamu katika nyoyo zetu, tujaribu kuangalia thamani ya dini yetu, tujaribu kuangalia thamani ya ndoa zetu katika Uislamu. Tusifanye mchezo katika dini, tusifanye mchezo katika ndoa kwa sababu ya mambo ya kipuzi. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta, na kukumbusha wewe na ndugu zangu wa Uislamu, tukiwa ndugu yangu Faiz Luheta. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.